Bana, mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel ya Producer Daizo? Bana, tumekutana kabisa katika mwendelezo na hapa ni sehemu ya pili. Tuliweza kuona sehemu ya kwanza ambapo tulifundishana namna gani ambapo tuliweza kumix, kuiandaa project kabla ya mix, tukaona na jinsi ambavyo tuliandaa, lakini pia tukafundishana namna ya kuanza kuweka plug na kumix na kuifanya nyimbo yetu ikasound vizuri namna hii.
Jangwani Yakobo kanena na malaika.
Okay, na hii hapa sehemu tunataka tufundishane tena namna ambavyo tunaweza kuiandaa project kwa ajili ya kwenda kuifanyia mastering ikae nyimbo fresh kabisa na tutoe playlist ambayo imekamilika kabisa. Let's go. Kwa hiyo nini ambacho unatakiwa kufanya hapa? Unachotakiwa kuifanya wewe kama ni mgeni mara kwa kwanza umeweza kunifikia kwa hii channel, basi ningekuomba uweze kufanya vitu vili vya muhimu. Kitu cha kwanza ni kusubscribe account ya YouTube, lakini pia kitu cha pili gusa alama kengele kujiwekea wepesi wa kuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa naweka video mpya, okay? Hatua ya mwanzoni lazima uzishike hivi, okay? Tutashika hivyo, lakini pia nitaomba kuchukua nani? Tuchukue mita. Mita itatupa mwanga zaidi kuelewa kwamba zipi track ambazo zimezidi kati ya vocal na beat, kipi ambacho kimezidi, okay? Nitachukua nani? Nitachukua mita yangu namna hii hapa. Nitaangalia upande wa beat kwamba beat ina sound wapi. Okay, sawa. Beat nimeiona na sound katika namba 10 kwa sababu tangu tuiandae hatujaichokonoa, kwa hiyo iko vizuri. Kile ambacho naenda kukiangalia sasa hivi ni nini? Ni track hapa tunaziangalia zina sound wapi katika range gani?
Mungu usinipite, usiniache hapa niangamie. Bwana usiponibariki hapa mimi sitoki. Mungu usinipite, usiniache hapa niangamie. Bwana usiponibariki hapa mimi sitoki. Baada ya vita jangwani Yakobo kanena na
Okay, nitaomba kupunguza bass kidogo tu. Yaani kidogo tu, yani tunataka tupunguze kidogo tu, sio sana.
malaika. Mungu usinipite, usiniache hapa niangamie. Bwana
Kwa upande wangu mimi naona vocal zangu zipo vizuri kwa sababu zinapiki katika range ya 10 hapo, haziko mbali sana. Kwa hiyo kama haziko mbali sana, nini ambacho natakiwa tukifanye kwa ujumla, tutazishika hivi. Tutazishika hivi alafu tutapunguza beat na vocal kwa ujumla. Wakati tunapunguza lazima mita iwe inagonga au inasoma.
usinibariki hapa mimi sitoki. Mungu usinipite,
Tupunguza kidogo tu hapo.
usiniache hapa niangamie. Bwana usiponibariki hapa mimi sitoki. Tuliza, tuliza moyoni mwako kwake Mungu Baba wa upendo. El Shaddai ni jina lake.
Okay. Kuna namna ambavyo tunaenda kuanza sasa kufanyaje kuzimix. Nataka nikuelekeze kitu kimoja. Tukiangalia vocal zetu hapa wakati zinalia hapa, tunaona kwamba vocal zetu
Mungu wa rehema mwingi,
zingine zinavuka sana. Kwa hiyo kama zingine zinavuka, cha kufanya hapa, utashika hivi kwenye group, utalishika hivi group lako. Ngoja hii niachie hii. Tutashika hivi group sawa, alafu baadaye tuta create tena. Nitakuja niseme effects. Katika effects hii hapa, angalia kitu ambacho naenda kukiweka hapa ili kuzifanya vocal zetu zinazozidi ziwe zinarudi, yani zisizidi sana. Kwa cha kufanya hapa, kuna namna ambavyo sisi tutataka tufanye hapa. Tutachukua compressor. Chukua ala compressor, chukua hii compressor hii hapa, ala C compressor, ala compressor hii hapa. Nitasema hivi, sawa, nita create effects. Sasa hii effect hii itanisaidia, nitakuja ni send
mbona
Effects hii nitakuja kuisend katika group hapa. Hapa.
Sasa watoroka, tulia, tulia kwake.
Na hii compressor zile zinazozidi sasa nitakuwa nazifyeka.
Baada ya vita jangwani, Yakobo kanena na malaika, Mungu usinipite.
Hapo ni kwa ujumla sasa vitu vyote vocal, yani vocal na backing, main vocal na yani backing zote zinakuwa kwenye range nzuri.
Usiniache hapa niangamie, Bwana usiponibariki hapa mimi sitoki. Mungu usinipite,
Yani hapa ni zile sauti ambazo unakuta sauti zingine zinazidi, zingine zipo chini, kwa hiyo tunazitengenezea range, tunazilimit.
usiniache hapa niangamie. Bwana usiponibariki hapa mimi sitoki.
Angalia nikizima compressor utaona zinaanza kupita, ona zinaanza kupita.
Usiniache hapa niangamie. Bwana usiponibariki hapa, mbona wewe sasa na Yakobo kwake Mungu Baba wa
Hapa tutengenezee hapa kwenye zile sauti ambazo zinapita kiwango hapa.
watu katika imani, maisha yako yabadilishwa. Tuliza, tuliza moyo
Unaona hizo tuliza tuliza, kwani kiwasha hapa tunaanza kuzilimiti.
mwako kwake Mungu
Angalia pale kwenye tuliza tuliza hapo.
yabadilishwa. Tuliza, tuliza moyoni mwako kwake Mungu Baba, maisha yako vumilia tu katika imani, maisha yako yabadilishwa. Tuliza, tuliza moyoni
Nitashusha tena hapa kuzifanya zikae sawa.
mwako kwake Mungu Baba, maisha yako vumilia tu katika imani, maisha yako yabadilishwa. Tuliza, tuliza
Unaona ile tuliza tuliza ina zile sauti kubwa ndo zinatakiwa ziishie katika 10 hapo.
moyoni
Okay. Kuna zile ambazo zipo chini zinavutwa. Kwa tena nitashusha hivi ili mpaka ile tuliza tuliza igonge katika 10 hapo.
kwake Mungu Baba, maisha yako vumilia tu katika imani, maisha yako yabadilishwa. Tuliza, tuliza moyoni mwako kwake Mungu Baba, maisha yako
Sio mbaya. Sasa kuna namna fulani zimepungua kidogo, ndio nitazicompress hapa tena.
vumilia tu katika imani, maisha yako yabadilishwa. Tuliza, tuliza moyoni mwako kwake Mungu Baba, maisha yako vumilia tu.
Okay? Kwa hiyo paka pale vocal zetu hakuna ambazo zitakuwa zinapita zenyewe, zitakuwa zote zipo katika range moja tu.
Baada ya vita jangwani, Yakobo kanena na malaika, Mungu usinipite, usiniache hapa niangamie. Bwana usiponibariki hapa mimi sitoki. Mungu usinipite, usiniache hapa niangamie.
Nichukue limit hapa tuweze kuona kwamba zikoje, zina sound vipi, katika range ipi. Tachukua hivi mitangu.
Bwana usiponibariki hapa mimi sitoki. Baada ya vita jangwani, Yakobo kanena na malaika, Mungu usinipite,
Okay, kama ambavyo mimi nilikuelekeza nani njia nzuri ya kumix backing vocal, lakini pia nitakuja kuelekeza tena namna nzuri ambavyo unaweza kufanya mastering pasipokuwa kutumia jasho. Tunatumia namna nzuri tu, lakini tunapata kitu kizuri. Wewe kitu cha kwanza chukua hii hapa, njoo chukua likio yote tu, likio yote tu. Mimi napenda kuchukua, natumia hapa, nitatumia hii hapa ambayo inapatikana katika Cubase, okay? Nitashusha huku high bass sana linazidi. Hata ukiangalia hapa katika mita, katika hii hapa nani equalizer hapo, utaona kabisa hapa kuna sehemu pamezidi, unaona
hapa niangamie.
umungurumo huo. Kwa hiyo ni shida sana.
Bwana usiponibariki hapa mimi sitoki.
Na hapa nitanyanyua.
Mungu usinipite, usiniache hapa niangamie.
Baada ya kuweka hapo, njoo tu uchukue hii hapa. Chukua tu hii hapa wala usijali. Chukua maslati tu. Maslati ni plug kubwa sana ambayo inatupa uwezo, inatupa kitu kikubwa sana. Chukua maslati tu hapa, upige mastering yako utakuwa umemaliza. Hainaga kesi, hainaga mbambamba. Okay, washa tu hapa katika mastering hapa, gonga kwenye mastering tu hapa utaona.
Bwana usiponibariki hapa mimi sitoki. Tuliza, tuliza moyoni mwako kwake Mungu Baba wa upendo. El Shaddai ni jina lake, Mungu wa rehema, Mungu Baba wa upendo.
Okay, paka pale tushamaliza kufanya mastering. Kwa hiyo nyimbo yetu imekaa fresh kabisa. Hizi hapa ni njia nyepesi ambazo mimi nimekuelekeza ambavyo unaweza kufanya mix na mastering kabisa simple, yani wala haina jasho wala haina mapresha mengi. Yani unapata kitu kizuri kwa njia nyepesi sana, okay? Unapata maisha kwa njia za mkato. Naona. Kwa hiyo hizi hapa ni hatua ambazo natakiwa wewe uzingatie sana. Hatua hizi hapo zitakuwa zinakusaidia sana kukupa kitu kizuri. Unaweza ukaona simple, lakini kitu ambacho kimepatikana pale. Pale najua kuna wengine mna monitor speaker, lakini pia wengine mna speaker zozote zile. Jaribu kugonga mziki hapo usikilize, afu baadaye utaniambia nini ambacho umekipata pale. Kwa hiyo kama ukilizika na hii hapa mix na mastering yake,